Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mpaka sasa hivi mimi bado kiukweli nafuatilia sana kuhusu hii ndoa ya Paula ambayo imetokea ghafla sana na watu wengi wanajiuliza kwamba imekuwa kuwaje, mbona imekuwa ni ghafla sana, mbona imekuwa ni ghafla sana, nini kinachoendelea? Unaona bwana, kwa sababu watu wanasema kwamba Paula ni star kubwa sana. Ndoa yake ilikuwa inatakiwa iwe ndoa ya kitaifa. Ndoa yake haikutakiwa iwe ndogo kiasi hicho. Ndoa yake ilikuwa inapaswa kuwa kama ndoa za kina Wolper, kina Nandy, unaona bwana, kina Shilole alipokuwa anaolewa na Uchebe. Yani ndoa yake haikutakiwa kuwa ndogo kiasi hicho. Kwa hiyo sasa watu wanajiuliza why imekuwa ni ghafla. So ndio maana tunajaribu kufuatilia point after point, point after point ili kupata ukweli kwamba bwana ni kweli akaolewa au tu ni janja janja za hapa na pale. Nimetoka kukuletea story kwamba baba mzazi wa Paula mpaka sasa hivi hajaonekana kwenye picha yoyote ya ambazo zina sambaa kuhusiana na hii ndoa ya Paula ambaye ni Majani, PFUNK Majani. Hajaonekana kwenye picha yoyote. Sasa nikataka kufahamu, inawezekana hajaonekana kwenye picha lakini kasupport, unajua zile kwamba bwana inawezekana hajaonekana kwenye picha baba kama baba, labda ile yeye hakutaka mapicha picha, hakutaka manini, unajua zile, hakutaka makamera, labda alikuwepo lakini hakuonekana kwenye haya mapicha picha. Kwa sasa nikataka kufahamu, je, kasapoti kwa sababu watu wanamsema sana. Baba mbona haonekani kwenye ndoa? Baba mbona haonekani kwenye jambo la mwanae kuolewa? Lakini nikataka kujua labda akasapoti. Sasa hivi niko kwenye account ya Instagram ya Majani, PFUNK Majani, na hapa picha yake ya mwisho hapa kaiposti ina 3 days, ambapo aliposti huu ni wimbo wa Domokaya featuring TID, ngoma inaitwa Chini kwa Juu. Unaona bwana, Domokaya featuring TID, ngoma inaitwa Chini kwa Juu, 3 days ago. Kwa maana yake unaweza kuona kama post yake ya mwisho ina 3 days, maana yake ni kwamba hii ndoa hajaiona au vipi? Kwa sababu hata kwenye Insta story pia hakuna chochote ambacho kaweza kukiposti. Hapo kidogo wasiwasi unazidi kuwa mkubwa, watu wanajiuliza kwamba je, Paula kweli atakuwa ameolewa au kuna kitu kingine nyuma ya pazia ambacho kinaendelea? Kuna kitu nyuma ya pazia kingine ambacho kinaendelea. By the way, makikiki kama haya tuliona Irene Uwoya, kuna kipindi ambapo naye pia alionekana kama anaolewa, lakini mwisho wa siku ikaja ikaonekana sio. Juzi kati pia hapa akapata tena uambasada wa nguo za harusi kutoka kwenye duka la Liz, kitu kama hicho, na watu wakadhania kwamba anafunga ndoa na nini, lakini kumbe hakufunga ndoa. Naona bwana alikuwa anapata ubalozi. Kwa hiyo huyu mdada pia naye kuonekana anafunga ndoa hivi, inawezekana kuna mawili, kweli amefunga ndoa au hajafunga ndoa, ya labda kuna kitu ambacho anataka kukifanya. Unajua zile mastaa wanakula kwa kazi zao mbalimbali ambazo wanakuwa ni buka nazo, matukio mbalimbali ndio yanayosababisha mastaa wanazidi kumaintain majina yao mjini. Kwa hiyo inawezekana hapa kuna kitu nyuma ya pazia ambacho anakuja nacho, kwa sababu mpaka sasa hivi baba mzazi wa Paula hajafanya lolote kupitia akaunti yake ya Instagram, kupitia akaunti zake zingine huko za mitandao mingine, hajaposti chochote kuhusu hiyo ndoa, wala hata komenti yake hata moja kuonekana, hapana. By the way, watu wanamsifu Paula na kumtakia heri katika ndoa yake. Kama huyu hapa anasema, kaja akasema mashallah, hasibia, hasbial, anasema kwamba Mungu awazidishie. Yakaja akasema kama kweli basi nimefurahi mpaka nimepitiliza. Yakaja akasema kwamba mnatafuta kiki tu, hamna lolote hapo. Kwa sababu kwamba huyu mtoto ana mambo ya kikubwa, akifika miaka 30 atakuwa ameshachoka sana. Yakaja akasema hongera zake kaweza bwana. Huyu mwingine pia akaja hapa naona anasema kwamba ndoa ni nusu ya dini. Ndoa ni nusu ya dini. Yakaja akasema hilo ni tangazo la maziwa ama. Yakaja akasema kwamba mwanaume ana asili ya Kiarabu. Yakaja akasema wanaachana mabwa hao. Anasema sisi tuko tunatafuta pesa, tuje kutoka na Paula.
Huyu akaja akasema kwamba mbona hatujazoea hivi jamani, mbona hatujaona shamra shamra. Huyu akaja akasema mbona hii imekuwa ghafla sana. Huyu akaja akasema huyu mkwe mbona hatumuoni sura, ni movie hiyo nini? Naona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ni furaha ya mama anapoona heri kwa binti yake, ni furaha ya mama anapoona heri kwa binti yake. Huyu akaja akasema mtoto kanishinda mimi mtu mzima haya, kwamba mtoto kanishinda mimi mtu mzima, haya ndoa njema mwaya. Yakaja akasema kwamba video hiyo ya wimbo kwa sasa kwamba endeleeni kujidanganya. Yakaja akasema kwamba wacha tupige kidau, unasemaje? Sijui maana gani. Yakaja akasema da, hii familia inafutuhi sana ise. Kwa sasa kwamba nimegoma kuamini hii ni uongo Promax. Kwa sasa kwamba hii ni kweli ama? Yakaja akasema nyimbo hii Paula hawezi kuvaa hivyo kwenye harusi yake. Kwa sasa kwamba hakuna ndoa hapo. Yakaja akasema nguo ya blue ngoja tuone. Yakaja akasema kwamba mbona babake Paula ambaye ni Majani hayupo kwenye shughuli. Anasema hii ndoa hii naona bwana kwamba bwana mbona Majani hayupo kwenye shughuli. Kwa sasa kwamba asingekuwa anacheka ndoa sio mchezo walai. Mwingine akaja pia akasema kwamba na ikawe heri binti yangu. Manake huyo ni shabiki wa Kajala anasema na ikawe heri binti yangu. Tunajua kwamba anasema huyu hii tunajua ni nyimbo hii. Kwa sasa kwamba mbona hamumtagi Majani au alijizaa mwenyewe. Mwingine akaja akasema so katoka kupatwa kwamba katoka kupakwa majivu juzi tu, leo kawa Muislamu. Yakaja akasema kwa hiyo kaolewa kabla mama yake. Yakaja akasema ikawe heri kwako my dear. Kwa sasa kwamba dau kwa msikiti gani huo, labda kwa dini ipi kwanza? Kwa sasa kwamba acha kuwa mpweke, haijalishi umri ulionao, haijalishi wamesema nini kuhusu wewe, mume au mke sahihi, yupo kwa ajili yako, njoo tukuunganishe naye. Mwingine akaja akasema kwamba na ikawe heri kwa Paula, umeweza kweli binti vita. Yakaja akasema yule mwanaume aliyemposti sura ataweka wapi jamani? Yakaja akasema kwamba baba wa mtoto kaambiwa kwamba eti baba wa mtoto kaambiwa. Kwa sasa kwamba toba. Mwingine pia akaja akasema mbona kama imekaa serious kidogo, ngela kwako Paula. Yakaja akasema kwamba mimi siamini hii. Mwingine akaja akasema kwamba mpaka Lamata aposti ndo nitaamini. Mpaka Lamata aposti hapo ndipo nitaamini. Yakaja akasema Juma Lokole alisema, lakini mtoto atashangaza watu, akili nyingi kukichwa. Hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha baada ya huyu mwanadada Paula kuonekana sasa hivi anafunga ndoa. Kiukweli ametusurprise sana, amewashangaza sana mashabiki, hawakutegemea iko kitu kama kinaweza kikatokea faster faster kiasi hicho pasipo watu kupewa taarifa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.